Tuwe Kifutu, Kifutu we Kifutu, Kifutu we Kifutu, Kifutu, Kifutu. Mbona unaleta matatizo, unaua watu wasio.
Kidawa, vipi tena, mbona hapa? Nishakwambia swala lako na kupambania. Sasa mbona tunaendelea kufatana tu kama nzi? Shida nini?
Sihitaji msaada tena kutoka kwako. Kama msaada nimeshapata. Nachotaka uniambie Zinduna yuko wapi?
Sasa Kidawa, kama tayari ushapata msaada, hapo umekuja kufuata nini? Na mimi Zinduna sijui wapi nitapompatia. Zinduna. Zinduna.
Be.
Mimi naomba unisamehe sana. Najua mimi nimekusaliti Zinduna. Nimefanya usaliti mkubwa sana dhidi yako Zinduna. Zinduna, naomba unisamehe. Sikutarajia kufanya haya, ili nibidi tu. Zinduna, naomba upokee msamaha wangu. Naomba unisamehe Zinduna kwa usaliti niliokufanyia.
Kidi, hakuna kibaya chochote ulichonifanyia juu yangu. Tulia, nyamaza nikupatie tiba.
Hapana, usimalize nguvu zako juu yangu, juu ya mimi msaliti Zinduna. Nimekusaliti sana. Pia Zinduna, naomba nikwambie kitu kabla sijafa. Bibi kabla ya kufa aliacha mkoba, na huo mkoba upo ndani. Ndani ya ule mkoba kuna nguvu ambazo zitakusaidia kumwangamiza Kifutu. Zinduna, nenda kachukue mkoba na umalize Kifutu. Ulimwengu wetu unakutegemea wewe Zinduna. Wewe ndio msaada pekee uliobaki. Wengine wote washaangamizwa na Kifutu.
Chilawe, naomba unipe majibu ya huko nilipokutuma.
Mkuu, nimeshindwa kufanya kazi yako kiufasaha kwa sababu yule mtu ana nguvu za juu sana kushinda mimi, hivyo nimeshindwa kabisa.
Chilawe, ina maana haukufanya mbinu yoyote?
Ndiyo mkuu, kama nilivyokuambia awali, yule mtu ana nguvu za kutosha sana, tofauti na mimi. Labda mkuu uniongezee nguvu ili niende nikaifanye kazi yako.
Chilawe, na kuongezea nguvu kwa mara ya mwisho. Endapo ukishindwa tena, utanijua mimi ni Kifutu ama ni nani. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu. We niongezee nguvu. Safari hii sitaweza kukuangusha.
Kidawa, hauwezi kumpata mama yako hata umtafute sehemu gani. Sikia, na kuahidi nitakuletea mama yako. Hata nikija kukupa hii kaniki nyeusi hauwezi kufanikiwa. Wanakurubuni tu hao.
Yaani ungejua jinsi nilivyopata tabu kuitafuta hiyo kaniki, hata usingenifanyia hivyo. Silali mimi usiku na mchana kwa ajili ya mama yangu. Naomba tu unipatie.
Nisikilize nikwambie, hata nikikupa hiki kitambaa hautoweza kufanikiwa. Nakupa ahadi, nitakuletea mama yako.
Hawezi, kwa sababu mimi na yeye tumeshawekeana ahadi tayari, na mimi nikimpelekea tu mama yangu anarudi. Naomba unipatie.
Kitu usichokijua, Kifutu hajawahi kutimiza ahadi ya binadamu yoyote yule. Kingine, hiki kitambaa siwezi kukupatia sababu kina thamani kubwa sana kuliko hata mama yako. Nisikilize tena, na kuahidi nitakuletea mama yako. Kifutu we, Kifutu we. Kila mtu anahitaji haya mafuta na hii kaniki nyeusi. Vikwazo vimekuwa vingi sana. Nancy naye nahitaji kumwokoa, maana nilimtoa chambo kwa mchezo wa kifo.
Mwanangu, baba yako ndio ameniteka, amenifunga kichawi mwanangu, na Ansi pia amemfunga vile vile, ila nashukuru sana Zinduna ameniokoa mimi, amenifungua, amenitoa kwenye kifungo cha uchawi mwanangu. Namshukuru sana tena sana, namshukuru, nashukuru sana. Ingawa zamani moyo wangu ulikuwa yani namchukia, nilikuwa namuona yeye ndio kishawishi kabisa cha uchawi, lakini ana moyo mzuri mwanangu, amenisaidia mimi mpaka leo naona nipo hapa.
Mama, ni jambo la kushukuru. Leo tupo hapa salama Yaani mamangu, nimepitia mambo mengi sana.
sana.
Nimepitia vitu vingi sana sana. Nimeteseka wakati haupo.
Pole mwanangu.
Yaani mpaka nimefanya dhambi ambayo sikuitegemea mimi kwenye mikono yangu. Nimepitia mambo mengi sana mamangu.
Mwanangu, usijali. Ni jambo la kushukuru mama. Ushetani umeshatoweka. Umekufa kabisa. Sasa tupo huru. Tunakuwa wa amani sasa mwanangu.
Kweli mama, yani kikubwa uko salama. Tupo wote hapa. Unadhani mimi ningeweza kukaa peke yangu kweli bila wewe? Nisingetoboa.
Zinduna, nafikiri unafahamu kitu gani ambacho ninachokihitaji na si vinginevyo. Sina maneno mengi. Naomba unipatie mafuta chakavu na kitambaa cheusi.
Nisikilize Chiwale. Jua wazi hauwezi kukipata kitu chochote kutoka kwangu. Sio mafuta wala kaniki nyeusi, vyote vipo ndani ya mwili wangu. Ukivihitaji hivyo vitu lazima uanze kuniua mimi na si vingine.
Zinduna, huyo unayemwona hapa sio yule. Hapa upo na kiumbe kingine kabisa. Narudia tena, naomba unikabidhi mafuta na kitambaa cheusi.
Acha maneno mengi, huo mdomo utakuja kukuponza. Kama unaweza nionyeshe wanaume wako, lakini hauwezi kunifanya chochote kile mie.
Aha, unaongea sana, subiri nikuonyeshe.
Zinduna, mimi naomba tu uniache, maana unazidi kuniongezea maumivu tu katika mwili wangu. Naomba uniache Zinduna, naomba niache. Mimi nachoomba tu kwako, naomba tu uende, maana leo atafufuliwa nyoka mkubwa sana pindi tu mwezi mwekundu utakapochomoza. Zinduna, ila tambua kitu kimoja tu, naweza nikasema kuwa nakupenda sana Zinduna. I love you. I love you so much. Na mimi nipo tayari kufa kwa ajili yako, lakini sipo tayari kupoteza huba la moyo wangu. Nakupenda Zinduna, naomba uniache uende zako. Nenda, nenda Zinduna.
Kipenzi,
Naam.
naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Lengo langu halikuwa baya. Lengo langu ni kusaidia tu kipenzi changu. Sijafikiria kama ingetokea kama yale, na nimefurahi sana kukuona tena ubarangu, athari wa moyo wangu. Sikufikiria kama ipo siku utakutana tena na kukaa kama hivi.
Zinduna, wala usijali. Kwanza niseme nashukuru sana kwa msaada wako, lakini pia sikutegemea kama leo ningekuwa sehemu salama kama hii, maana nilipotokea Mungu ndo anajua. Kwa hiyo yote ambayo imetokea, wala usijali, kuwa na amani kabisa. Kikubwa nimekuona tu kipenzi changu, na nimefurahi pia kuona uso wako kwa mara nyingine tena. Basi hii ndio furaha yangu kwangu.
Sawa, acha nikamalizia hili jambo ili ulimwengu wote uwe salama. Nitarudi tena kipenzi changu, huba wa moyo wangu.
Zinduna, mbona unataka kunipa ugonjwa wa presha ambao sikutegemea kwenye maisha yangu? Wewe unafikiri ukitoka hapa ukaenda huko unaweza kurudi salama tena hapa eh? Haoni kama itakuwa ni ngumu hii Zinduna? Unafahamu kabisa Hansi bila Zinduna siwezi kuwa Hansi. Usinifanyie hivyo mama, nakuomba tu usiende huko ndakwenda, tubaki tuishi tu, nakuomba Zinduna.
Usijali kipenzi changu, nitarudi tena kwa ajili yako, maana hata nikiendelea kukaa hapa matatizo hayatoisha.
Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa, lakini pia nimekusikia. Kikubwa tu naomba huko unapoenda uende salama na uweze kurudi salama. Kuwa makini sana Zinduna wangu, nakupenda sana Zinduna. You know what I'm saying, what I'm talking about.
Amina, inshallah.
Ah, kimwanya basi na hicho kimwanya chako hicho, mimi huku niko hoi kabisa. Ukienda basi we kurudi huku mwenzio naumia, naumia ndani kwa ndani mimi mama, usinifanyie hivi, utanitoa damu.
Nimekuja kumalizia pale nilipobakisha. Nataka niteketeze kizazi chote cha Kifutu, kwani hamstahili kuishi katika ulimwengu. Zinduna,
Unajidanganya. Umemtoa mtu wangu hapa katika himaya yangu. Unafikiria nitakuacha salama? Kamwe sitokuacha salama. Nitakuangamiza wewe pamoja pia na familia yako yote. Kwani mimi ndio Kifutu, King of Devil. Ninaua kila mtu alokuwa mbele yangu. Nadhani umenielewa. Maana umemwangamiza mpaka baba yangu. Unafikiri nitakuacha salama? Sitakuacha salama. Acha maneno. Hata katika kanga yako. Leo imefika ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri, au nilikuwa naisubiri. Utajua kama mimi ni nani, Zinduna au la ni nani. Na mimi pia hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yako. Sasa tuone nani zaidi kati ya kwangu mimi Kifutu na wewe Kinyamkela.
Kaka,
Naam ndugu wangu.
Mbona kila siku nikija hapa kwako sikukuti? Na nikikupigia simu haupatikani. Sijajua kuna kitu gani kinachoendelea.
Ni kweli mdogo wangu unaozungumza hayo, lakini ni kwamba dunia ina vitu vingi sana. Dunia ni fumbo kubwa sana ambalo huwezi ukalifungua hata kidogo. Na hata hivyo, shukuru sana kunikuta mimi niko mzima hapa. Ningekuta jina tu, lakini usingeniona kabisa kaka yako nikiwa hai.
Kaka, mbona sijakuelewa unachokimaanisha?
Ndugu wangu, utanielewa tu muda ukifika. Lakini iko hivi, napenda kukwambia na kukukumbusha mdogo wangu, usisubutu kuokota mkoba wa aina yoyote ile ukiuona, usubutu, acha kabisa. Sio kila mkoba unaoona kwenye macho yako ukazani unafaa. Mikoba mingine na vitu vizito sana, na huo mkoba ndio umesababisha niishi maisha magumu kwa sasa. Naishi kama digidigi, sieleweki mdogo wangu. Kwa hiyo napenda sana kukusihi mdogo wangu, kuwa makini na mikoba. Sio kila mkoba ukaona ni mkoba mzuri kwako ukafaa kuokotwa. Zingatia hayo mdogo wangu. Na jambo lingine nataka nikwambie tu ukweli mdogo wangu leo, hata kifo cha marehemu mama yetu kimesababishwa na huo mkoba ambao mimi niliuokota.
Kivipi kaka?
Mdogo wangu, muda ukifika utajua kila kitu, lakini kaa ukijua dunia ni fumbo kubwa sana ambalo huwezi ukalifungua abadan hasilan. Sijali.
Kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu, kifutu, kifutu. Mbona unaleta matatizo? Unaua watu wasiokuwa na hatia, wanakosa amani, unawafata majumbani. Kisasi chako kisasi kinaleta mabara, ona kinasababisha vifo, watu wanalia, Wanaumia, ona wanalalamika, mbele kiza, nuru yao haioni. Hivi kwani msaada wetu uko